Kwanza ambalo ni msisitizo mkubwa sana ambalo tumelizungumza, ambalo tunataka kulizungumza ni swala zima la uadilifu. Uadilifu, pamoja na kwamba neno uadilifu linaweza likawa tafsiri kwa mujibu wa jamii tofauti. Hata hizi sheria za kitawaghuti ambazo zinatungwa na wanadamu zinaambua eti malengo yake kuweka uadilifu, kama nilivyosema hapo nyuma kwamba kunawekwa alama ya mizani kwamba eti hukumu na mahakama hizi zinataka kuleta uadilifu. Lakini je, huu ni uadilifu wa kweli? Sisi tunachosema Waislamu, uadilifu wa kweli unatoka mbinguni, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu anaridhia yafanywe ndio uadilifu. Na hili ni agizo, si jambo la khiari kufanya uadilifu. Tukiangalia mfano katika Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika Mwenyezi Mungu anawaamrisheni nyinyi Waislamu mfikishe amana mahala pake, uaminifu, amana mzifikishe mahala pake. Kisha akasema wa idha hakamtum baina nasi fahkumu bil adli, na mtakapohukumiana baina ya watu basi muhukumu kwa uadilifu. Kwa hiyo kuna swala zima la kufikisha amana na kuna swala zima la kuhukumiana kwa uadilifu, misingi ya uadilifu.
Misingi ya uadilifu.
Kwa hiyo ni lazima watu wazingatie kwamba lengo kubwa la Uislamu ni kusisitiza kuweka uadilifu. Ndio maana tukasema jambo la msingi kwamba lazima kupatikane uadilifu, na uadilifu maana yake ni kuhukumu kwa haki, kwamba mwenye haki apewe haki, asiye na haki asipewe haki, hata kama ikiwa mdhaifu, maadamu ni mwenye haki apewe haki yake. Inyang'anywe haki ya mdhaifu kutoka kwa mwenye nguvu, apewe mtu ambaye ni dhaifu, ambaye anastahili ile haki. Na ndio kauli aliyoisema Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu wakati anasimikishwa kuwa ndiye khalifa wa Uislamu, kwamba mimi nifuateni kama nimefuata mwenendo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mkinikuta ninakwenda iwajaji, nakwenda kombokombo, ninyosheni, na mimi nitachukua haki ya mnyonge kutoka kwa mwenye nguvu. Kama ikiwa anastahiki huyo, mimi nitaichukua, sitojali. Kwa maana hiyo, kwa maana ya kwamba anataka kuweka uadilifu. Vile vile utakuta aya nyingine ambayo pia imesisitiza hizo katika Suratul Maida. Mwenyezi Mungu anasema subhanahu, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bilqist, enyi mlioamini kuweni mashahidi, kuweni watu wenye kufuata usawa kwa ajili ya Mola mkiwa mashahidi katika uadilifu. Angalia, hii imekuja kwa maana ya qist. Qist ni huo uadilifu, muwe mashahidi wa uadilifu, kwa maana Muislamu hatakiwi dhalimu popote alipo, na akiwa ni kadhi ndio kabisa. Kadhi alikuwa mwema mzuri, anayeahidiwa pepo ni yule ambaye amefanya uadilifu. Asihukumu kwa kuangalia shakhsia ya mtu, kama ilivyokuwa zamani wazee wakituelezea zama za Mamwinyi huko, zama za Mjerumani, ilikuwa mtu unaitwa liwali ndio kadhi. Basi anakuja mtu yule aliyevaa nguo chafu na mbaya ndio atakosa haki, lakini akija mtu na kanzu na vilemba ndio huyu. Sasa hata akija mtu akisema huyu mwenye kuvaa kanzu na kilemba ndio aliniibia, hasikilizwi, kwa sababu kadhi hafuati haki.
Ni muungwana.
Hakuna alal mudda'i albayina, mwenye kudai alete uaminifu, angaliwa dhahiri. Sasa huu si uadilifu, kwamba haiwezekani we huyu akuibie, huyu mtu mwenye huyu akuibie. Ndio maana katika Uislamu mtu hahukumu kwa rai, kisa kamuona mtu anaonekana kwa maoni yake yeye huyu hawezi kufanya uadilifu. Ala almudda'i albayina, mwenye kudai alete ushahidi.